Tunakwambia update guarantee, na tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni siku ya wananchi, wenyewe wanakwambia ni beauty beauty. Upande wangu wa kushoto yuko mwanaume halisi aliyevaa jezi ya Young Africans. Upande wangu wa kulia yuko mwanadada mrembo kabisa, anakamilisha ile kauli mbiu ya beauty beauty, lakini amevaa jezi ya Simba Sports. Pembeni yangu hapa wako watoto wawili wameshoneshwa jezi ambayo upande mmoja ni nyekundu, upande mwingine ni wanjano. Nadhani hii ni familia kama sijakosea.
Sisi ni familia kama unavyotuona, mimi Simba, mume wangu Yanga.
Wacha wewe. Imekuwaje sasa amekushawishi mpaka ukaja kwenye siku ya wananchi na wewe ni mwana Simba?
Hapana, mimi mechi nyingi sana za Yanga nakuja na navaa jezi. Sikosi kuvaa jezi. Kwa nini sivae jezi? Jezi nimenunua, jezi kaninunulia kwa hela. Kwa hiyo siwezi kuiweka ndani iliwe na panya eti kisa kuogopa Yanga nikivaa atanipiga. Hakuna, mpira sio adui.
Kwa hiyo haya, huu ni upendo.
Huu ni upendo, na upendo kama haujawahi kutokea hapa Tanzania. Yaani kila mtu ana timu yake na tunapendana, tunafuatilia. Yaani yeye huwa ananisupport mimi kwenye timu, kwenye mechi zangu, siku yangu ya furaha kama Jumatatu, siku ya Simba Day. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha.
We ni Simba, huyu ni Yanga. Kulikuwa kuna nusu fainali ya Azam Sports Federation. Bahati mbaya Simba mlipoteza. Ndipo lilipotokea jina la Beauty Beauty, goli la Faisal. Ulikuwa kwenye wakati gani na alikusaidia vipi kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
Ile siku alimbaya kwa sababu mimi mwenyewe nilijua tunafungwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba ilikuwa haina forward, haina mastrika pale mbele. Kwa hiyo nikajiamini kwamba hatuwezi kushinda, Yanga wako vizuri msimu huu uliopita. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, na hata nilivyofungwa sikuwa na kujiweka eti leo juu, hapana. Sababu nilijua mwenyewe timu yangu haiko vizuri, na ndio maana mwaka huu tumesajili. Kwa mwaka huu nitaongea sana.
Mwaka huu?
Nitaongea sana.
Mwaka huu?
Nitaongea sana.
Umesikia?
Yes.
Mwaka huu ataongea sana.
Kipindi kile tumewafunga. Tumecheza mechi zote. Hatujafungwa hata mechi moja. Kipindi hicho hatuna Aziz Ki. Kipindi hicho hatuna Bigirimana, na tumecheza michezo yote bila kufungwa. Sasa hivi yupo Aziz Ki, yupo Bigirimana, yupo Morrison. Baba, sio kuto kufungwa. Atapigwa mtu mvua za magoli.
Amekwambia hivi, hizo mvua za magoli wewe unaziongea tu hapa, lakini mkiingia uwanjani anakuua.
Yes. Anajua mwenyewe tulivyokuwa Mwanza, mimi na wife alinyong'onyea sana. Lakini dogo Faisal alinyosha hapa na kule. Sisi hii Yanga, mimi nasema kwamba hii Yanga ni kubwa sana, ni nzito sana kama jiwe. Sasa hii Yanga sasa hivi imeongezeka hawa watu. Baba, tunaondoka mbali sana.
Tarehe 13.
Tarehe 13 akae ndani, asitoke nje mke wangu. Maana aibu.
Au mlete uwanjani?
Aibu. Nitamleta lakini aibu. Ambi ule sike karibu kwa pressure.
Eti ni kweli? Hebu msikitikie kidogo.
Anaongea sana, tusubiri tarehe 13 tuone mziki utochimbika hapo.
Mchezaji gani wa Young Africans unamkubali?
Bangala.
Yaani Kibangala. Wa Simba?
Wa Simba wote napenda.
Mchezaji gani wa Simba unamkubali?
Aishi Manula.
Wa Yanga?
Wote.
Kwa nini Aishi Manula?
Goalkeeper mzuri. Air Force One. Anapaa. Goalkeeper ambaye anafundisha vijana vizuri. Ana hichi. Akikaa kambini, alikaa kambini na huyu Msheli, waliongea vizuri, alimpa mawazo kama kaka mkubwa. Kwa hiyo Aishi Manula nampenda kwa sababu hana chuki. Aishi Manula anaishi na watu vizuri. Aongee sana. Anafanya kazi.
Leo kuna Cesar Manzoki pale, MVP wa Uganda. Alafu Cesar Manzoki anahusishwa na upande wa pili kwa dada huko ya Simba Sports.
Kwani hawajamaliza kusajili?
Hawajamaliza.
Bwana Tanga Tanga. Manzoki amesaini kule kwao kule miaka miwili. Hawawezi kuvunja kibubu wakatoa hela kumchukua Manzoki. Hiyo ndio imetoka.
Lakini Manzoki jana alikuwa Insta Live akasema atajiunga na Simba na amemwahidi Engineer Hersi kwamba yeye ndo atakuwa mfungaji bora wa NBC.
Kama alishasema hivyo, mimi sijamsikia. Lakini siku ile jana tumemleta airport. Kuna mtu alitoa magoli akaenda kupiga naye picha, kupiga picha ukatazwi. Akapiga naye picha, akaambiwa basi labda waongea hivi wafurahishe. Maana usipofurahisha itakuwaje? Lakini sisi tunamkubali kama vile unavyoona Bigirimana. Sasa tunajali na mambo yetu, wao shauri zao, wasajili Panzi, Manzoki, shauri yao.
Umemwandalia waifu hela ya jezi mpya?
Yes, ipo.
Iko wapi?
Jezi mpya anaweza kanunua hapa kwa Simba. Lakini Simba hajaleta jezi. Mimi nataka kuambia tu, kwanza shika mke wangu hela yako ya jezi. Mimi ninachotaka kuambia Simba, Nachotaka kuambia Simba, sisi hatupigi pasi nembo. Hatubandui sisi nembo kwa kutumia pasi. Wewe mdhamini wako Mbeti unaleta Sport Pesa wapi na wapi? Mzigo huko bandarini, lakini Sport Pesa. Sasa hiyo ni aibu kwa timu kubwa kama ile wanaojinasibu kwamba ni timu kubwa. Hiyo ni aibu. Sisi Yanga kabla mechi moja kuisha tunaleta uzi mkali.
Wacha.
Ananitia aibu leo nakuja na mke wangu na jezi ya zamani bwana, si aibu hiyo? Simba wanakwama wapi?
Aibu.
Eh? Asante.
Haya bwana, mambo. Mambo.
Wa Mzima.
Mzima. Changamka bwana, vipi umechoka? Wewe shabiki wa Yanga wa Simba?
Yanga.
Wewe Yanga. Sasa mbona umevaa hii huku na Simba? Eti mwangalie huyu kwenye kamera. Mbona umevaa hii hapa ina Simba sasa? Mama ndo amekuvalisha eh?
Kwenye
Nani baba? Baba ndo amekuvalisha. Mchezaji gani wa Yanga unamkubali?
Mayele.
Eh?
Mayele.
Mayele. Mayele akifunga huwa anashangiliaje? Eh?
Mjibu.
Mayele akifunga anashangiliaje?
Anashangiliaje Mayele mwanangu? Piga. Piga Mayele. Piga Mayele. Piga Mayele.
Piga kama Mayele basi. Umechoka.
Kachoka. Moji huyu mwanangu huyu hapa.
Huku kuna nini? Huku nyuma imeandikwa
Hii iliandikwa Mpenja.
kwa nini Mpenja? Kwa nini hii jezi umeprint wewe? Huku nyuma ina Mpenja. Mgeuka nyuma tuone kidogo, mtoto mzuri Mpenja.
Hii Mpenja.
Kwa nini umeprint Mpenja?
Mpenja mimi katika upande wa mamangu ni wini wa Mpenja. Mimi mtu wa Rufiji. Mamangu huko wao wanaitwa Mpenja. Kwa hiyo nimemkumbuka tu wazazi wangu nikamwita Mpenja.
Kuna mtangazaji wa soka Baraka Alton Mpenja. Ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri. Unamzungumziaje?
Baraka Mpenja ametulia, ni kijana ambaye amesisimua katika upande wa utangazaji wa soka. Baraka Mpenja alikuwa anatangaza kama Ahmed Jongo, wale watangazaji wa zamani Dominic Chirambo. Ni watangazaji ambao wametulia, ndio huyu sasa hivi Mpenja huyu anakuja kama wale waliotoka kina Chazi Hilali. Kwa hiyo Baraka Mpenja ametulia na anasababisha vijana wengi wajitahidi kutangaza level yake ama kumpita yeye. Baraka Mpenja amenyoka kama lula.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wewe shabiki wa Simba huku au Yanga?
Mashabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba? Sasa imekuwaje wamekuvalisha na jezi ina nanilia ya Yanga huku? Ungemwambia mama nataka jezi ya Simba uvae full.
Leta ujinga wako hapo.
Eh? Au baba ndo amelazimisha?
Hajasalimisha.
Hajalazimisha. Mchezaji gani wa Simba unamkubali?
Mimi Mayele.
Eh. Mayele yuko Yanga.
Sako.
Sako. Sako akifunga huwa anafanyaje?
Sako.
Eh. Akifunga anafanyaje? Anashangiliaje? Au umesahau? Nikukumbushe? Anafanya hivi hapa, ananyunyiza hivi.
Basi, tulia, sikia.
Emfanya.
Hapo
Wacha